Hujakamilisha ushahidi tu, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, ni habari njema kwa wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu kutokana na hatua inayozidi kutarajiwa kufanyika dhidi ya kiongozi na mwenyekiti mkuu wa chama Chadema na ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ningependa uweze kubonyeza alama ya like, kwani iwapo utaweza kulike video zetu basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa yeyote yule anayezidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, ni vema iwapo utaweza kusubscribe, kwani iwapo utaweza kusubscribe ndiyo njia pekee kwa wewe hapo kutupa support kwa kile tunachozidi kukifanya siku baada ya siku. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025, habari njema zimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii ikibainika ya kwamba shinikizo la umma ambalo linazidi kushinikiza uongozi wa serikali ya awamu ya sita waweze kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya yeye kupiga kampeni na pia kuendelea na uhamasishaji aliokuwa akiufanya kwa ajili ya Watanzania kuchagua kiongozi sahihi kwa mwaka 2025 ili aweze kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa saba. Shinikizo hili huenda likaweza kuzaa matunda kwa kuachiliwa huru kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna shinikizo lingine jipya ambalo linazidi kushinikiza uongozi wa serikali ya awamu ya sita, shinikizo kutoka katika mataifa ya kigeni kutokana na kuahirishwa kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine. Hivi sasa imeweza kubainika kwamba mataifa ya kigeni yapo mbioni kwa ajili ya kuomba haki ya haraka iweze kupatikana kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua ambayo serikali ya awamu ya sita ipo na hofu kwa maamuzi ambao wanazidi kutarajiwa kuyafanya katika kesi ijayo, kwani njia pekee kwa kumaliza kesi hii ni kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu na pia kuendeleza alichoweza kukianzisha kwa kuhamasisha umma kuhusiana ni kiongozi gani sahihi kuchaguliwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna ushahidi dhaifu kutoka katika upande wa serikali ya awamu ya sita kwa njia moja ama nyingine. Katika kesi iliyokuwa ikisikilizwa siku mbili ama siku iliyoweza kupita, kesi katika mahakama iliweza kubainika kwamba hakutakuwa na live stream kwa ajili ya usalama wa mashahidi ambao waliweza kusimama kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Wengi waliweza kutarajia huenda Rais Mama Samia Suluhu Hassan angeweza kujitokeza ama naibu wake aweze kujitokeza katika kesi ya uhaini iliyokuwa imeweza kushtakiwa dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, ila hilo halikuweza kufanikiwa, ikiendelea kuonyesha jinsi gani ambavyo udhaifu wa ushahidi unazidi kuonekana kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu aliyeweza kushtakiwa dhidi ama na serikali ya awamu ya sita. Vile vile, mtazamaji wangu, amini usiamini, kama nilivyoweza kukufahamisha hapo mbeleni, shinikizo kutoka katika mataifa ya kigeni, hivi sasa kuna haki za binadamu, kwani jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kushikililiwa katika korokoro ama kunyimwa uhuru wake kama kiongozi anayezidi kutarajiwa kugombea kiti cha urais, kuna haki za binadamu ambazo zimeweza kukiukwa, jambo ambalo mataifa ya kigeni wapo mbioni kuzingatia ili haki iweze kupatikana na Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa huru na hata kuendelea uhamasishaji na pia ukosoaji aliokuwa akiufanya dhidi ya wapinzani wake wakuu katika kinyang'anyiro cha urais uchaguzi mwaka 2025. Na mtazamaji, pia kuna jambo lingine ambalo limeweza kuzingatiwa kuhusiana na afya yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Katika historia yake Mheshimiwa Tundu Lissu tunafahamu jinsi gani ambavyo aliweza kupitia kipindi kigumu baada ya yeye kupigwa risasi ama kuvamiwa kwa muda Na kulazimika kuwa hospitali, na hata hivi sasa afya yake Mheshimiwa Tundu Lissu ni kiongozi jasiri ambaye anazidi kuwa na kutembea siku baada ya siku na risasi ikiwa katika sehemu ya mwili wake uti wa mgongo, ikionyesha jinsi gani ambavyo anastahili kuwekewa afya njema kwa yeye kuendeleza alichoweza kukianzisha. Pia Mheshimiwa Tundu Lissu ni kiongozi ambaye yupo na azma nzuri kwa ajili ya kufanikisha mema katika taifa ama Jamhuri ya Tanzania, ili taifa hili liweze kuheshimika East Africa, hata Afrika kwa ujumla na hata katika mataifa ya kigeni, hasa kutokana na yale ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akiyafanya katika mataifa ya kigeni. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, Watanzania wengi wanazidi kudai kwamba mahakama lazima iweze kuwa huru kwa yoyote yule bila uchaguzi ama upendeleo. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, wengi wanatarajia kuona uhuru wa mahakama kipindi ama kwa wakati huu wa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa huru ili uhuru wa mahakama uweze kutumika kikatiba kama ilivyokuwa imeweza kutangulizwa hapo awali. Mtazamaji wangu, kuna hoja kama maslahi ya kisiasa kwa njia moja ama nyingine. Kama alivyoweza kukufahamisha hapo mbeleni ama awali, Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini kwamba yeye ndiye kiongozi ambaye ataweza kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania na hata kuongoza serikali ya awamu ya saba. Hivyo basi ni vyema iwapo maslahi yake kisiasa yangeweza kuzingatiwa na serikali ya awamu ya sita, waweze kumwachia huru kuendeleza uhamasishaji na hata rali na kampeni zake kote katika taifa la Tanzania. Mtazamaji, pia kuna umoja wa upinzani. Kuna jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akilizungumza kabla ya kukamatwa kwake ama kukamatwa kwake na viongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akidai kwamba iwapo Watanzania wengi wataweza kuamini kile kinachozidi kuzungumzwa na serikali ya awamu ya sita, iwapo ataweza kuwapa nafasi kwa mara nyingine kuhudumu katika serikali ya awamu ya saba, basi itakuwa vigumu mno kwa wao kufanikisha wanayozidi kuyaahidi hivi sasa. Akiuliza swali, je, mbona hawajaweza kuyafanikisha hivi sasa wakiwa madarakani mamlakani kama serikali ya awamu ya sita? Mtazamaji wangu, kuna kuheshimu mchakato wa uchaguzi katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Tanzania. Sote tumekuwa tukishuhudia jinsi ambavyo viongozi wamekuwa wakikusanya fomu kwa njia moja ama nyingine, wote wako na azma ya kuendeleza taifa ama Jamhuri la Tanzania katika njia sahihi. Hivyo basi wanaamini kwamba hivi sasa ni wakati wake Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru na pia kuongoza rali kama mwenyekiti mkuu wa chama cha CCM. Mtazamaji wangu, kuna amri au uamuzi wa kisheria ndio ambao unaozidi kusubiriwa hivi sasa na wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu uweze kufanyika. Amri hii ama uamuzi huu wa kisheria iwapo utaweza kuamua Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru kwa ajili ya kupiga kampeni zake kwa uchaguzi ujao, basi serikali ya awamu ya sita itakuwa haina uhuru ama pingamizi yoyote ile. Hata wapinzani wake wakuu wa chama cha CCM hawatakuwa na upinzani wowote ule. Hivyo basi amri au maamuzi ya kisheria ndiyo yanayozidi kusubiriwa. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Pia subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.